Kwa jina naitwa Mr. Martin Kipenya, ni mwenyekiti wa Transformer. Kutokana na mchezo huu tuliokuwa tunashiriki wa bao, kwa kuwa hatua ya kwanza tayari tumepita, sasa tunaelekea hatua zingine za mashindano. Transformer tumejipanga kupambana na tuna utayari wa kukabiliana na timu yoyote iliyoko kwenye jiji la Mbeya hii. Tunaamini tutawakilisha vizuri kwenye jiji letu la Mbeya.
Naitwa Fred Omar Mwambalile, ni mchezaji wa bao tawi la Soweto. Hili tumeanza muda mrefu kwanza kucheza na tuna maandalizi ya kutosha. Hata hivyo bao sio nguvu, ni akili. Kwa moja kwa moja tuna experience kubwa sana na huu mchezo na tunaweza kupambana na mtu yoyote aliyopo mbele yetu. Kwa hiyo hatuogopi changamoto yoyote itakayojitokeza, tunapambana nayo na tutaweza kukabiliana nayo. Hata watumie dawa, waje wamejipanga kwa dawa, kwa mbinu ya aina yoyote, tupo vizuri. Nadhani mmeona pambano lililopigwa pale mwanzo.
Kwa jina naitwa ndugu Yusufu Kasim Sakala, ni mchezaji wa timu ya Mkombozi. Kwa kweli tunashukuru kwa mashindano yalikuwa ni mazuri, changamoto zilikuwa ni nyingi kama mlivyoona kipindi cha mwanzo, ila tunashukuru baada ya kuwaelekeza viongozi wakawa wameelewa. Asante sana, tumeshiriki vizuri. Sasa inaonekana kama hatukujipanga vizuri. Nafikiri kwa muda huu sio mbaya, acha tukubali kwamba tumeshindwa, kwa sababu inapoandaliwa mashindano lazima apatikane mshindi ni mmoja. Sasa sisi tumekubali kweli tumeshindwa, ila tunaamini mwakani tutajipanga, au litakapoandaliwa pambano lingine tutajipanga, tutashiriki vizuri na tunaweza tukaibuka washindi. Asante sana.
Asante, asante. Kwa jina naitwa Ruben Peter Kipalule, ni diwani wa kata ya Ruanda. Nipende kumpongeza Mheshimiwa Dr. Tulia kwa kuzikutanisha hizi timu katika kata ya Ruanda. Kwa kweli tumefarijika sana na tuna furaha sana na mchezo huu. Watu wote wamehamasika, wametoka mbali, jua kali kwa ajili ya kuja kucheza ili mtu apatikane mshindi. Kwa kweli niweze kumpongeza sana katika hili. Asiachie hapa tu, aendelee hata mara mbili kwa mwaka, itatufaa zaidi. Ni hayo machache, niwashukuru wote wachezaji ambao wameacha shughuli zao kule kuja. Nishukuru timu yangu ya Soweto kwa sababu nami ni mkazi wa Soweto, inakwenda kupambana timu nyingine. Asante sana wana Soweto, nashukuru sana katika hili.
Mkosi ni kaba, na ndio maana haukuti mshambuliaji wa posti akawa kaba kwenye mwenyekiti mwenyewe wa posti ni kizuri, humkuti mtu yote anacheza katikati ya Ramadhani wa anachokifanya defense huwa anagopa.